Iwe ya miula, majaribio ya mwezi na ya kila wiki, watoto wasiwe na ufaulu wa daraja D. Tuanzie C, B, A. Ikiwezekana tufute C, tubakie na B na A, kwani inawezekana. Mwisho, kuimarisha usimamizi na ufuatiliaji wa shughuli za ufundishaji shuleni.
Na hakuna urithi mwingine popote ni zaidi ya elimu. Mnanisikia eh? Mmenipa imani kubwa kwa sababu sitarajii kuona wasichana ambao wanaenda kuosha vyombo nyumba za watu. Kwa maana wote mnakwenda sekondari, hali kadhalika wavulana kwenda kuchunga ng'ombe za watu. Wote mnakwenda sekondari, nendeni mkaikamate elimu. Elimu ndiyo kila kitu katika maisha yenu. Hakuna urithi mwingine zaidi ya elimu.
Na tunajifunza nini kwa wazazi wa madarasa ya chini? Kwamba mwalimu peke yake au mwanafunzi peke yake hawezi akasimama bila ushirikiano wa sisi wazazi. Kitu chochote kizuri kina gharama. Serikali inafanya kwa asilimia kubwa na kwa sehemu kubwa, lakini kwenye waraka wa elimu wa mwaka 2016 umeonyesha kipengele ambacho mzazi anatakiwa achangie kwenye maendeleo ya shule, hususan swala la chakula.
Mpango ambao wazazi walioko hapa, watoto ambao wamehitimu, waliotumia na mikakati, ni waombe darasa la wazazi wa watoto walioko darasa la sita, twende tukafanye kama wenzetu walivyofanya, walao tutoke kwenye nafasi ya 5, tuambiwe ndani ya manispaa yetu tumekuwa wa kwanza mwakani. Mheshimiwa Rais ametupa tena madarasa 6 pamoja na madawati yake 50 kila darasa. Tunavyoongea kesho msingi unachimbwa pale sekondari Mughanga, watoto wetu watasoma pale, na sisi tunachotaka watoto wanaotoka Nyerere, wanaotoka Mughanga, wote waende wakasome pale Mughanga. Na ni form 6. Mwanafunzi bora Tanzania ametoka kwenye shule zetu hizi za kata. Wenye hizi shule za private sasa hivi watazifunga au watashusha bei. Mkakati ulioko ndani ya serikali sasa hivi ni kuboresha mazingira ya miundombinu ya shule, walimu walipwe kwa wakati, malimbikizo yao ya madeni walipwe. Huyu mwalimu akishalipwa kazi yake nini? Si kufundisha. Anayefundisha pale ni Suna au pale Paloti au pale Abeti.
Ana David Latson. Nawashukuru walimu pamoja na wazazi wetu kwa kutulea katika malezi bora, na ninachowaomba wazazi wetu ni wasisitishe ndoto zetu, waendelee kupambana na kutulea katika malezi bora. Naiomba serikali kuboresha miundombinu na kutuongezea madawati pamoja na madarasa. Nataka kuwa daktari kwa sababu napenda jamii yangu iwe salama.
Mohamed Ismail, nasoma darasa la saba kutoka Mughanga. Nimepata wastani wa A na nawashukuru walimu na wazazi kwa kutufikisha mpaka hapa tulipo. Tunaomba watuendeleze kwa yanayofuata mbeleni. Tunaomba na serikali endelee kutuongezea walimu, miundombinu na madarasa na vifaa vya shule tuweze kusoma kwa bidii ili tuweze kufanikisha malengo yetu ya baadaye.
Una.